Uadilifu, uaminifu. Naomba maelekezo yote, hata kama ni mwanao, hata kama ni mjukuu wako, ni mjomba wako, hebu taratibu na sheria za mitihani zifuatwe. Uadilifu uwe mkubwa juu yako. Hatutaki sisi wewe uje uingie kwenye kashfa, kwenye mambo ambayo yasingestahili yakakupata. Swala la kuonyesha mitihani watoto, hapana. Tunakwenda kwenye mitihani, waache watoto watumie utaratibu wao, sheria zao, kanuni yake. Alishasoma, ulishamwelekeza, akili yake ndio atacheza nayo siku ya mtihani. Huna sababu ya kuingia kwenye mitego isiyokuwa na maana. Wako walimu wengine wanapenda tabia zile za kutafuta hela za haraka haraka, kwamba na unaweza kudanganya wazazi, walete watoto wako, nimepata mitihani, njooni hapa ili upewe ng'ombe, sijui upewe nini. Acha. Wilaya ya Magu hatutakuvumilia. Lazima tusimame na uadilifu na uaminifu. Mnaoelekezwa nendeni mkasimamie vizuri. Nyinyi ni sehemu tu, lakini walio wengi ndio wanacheza na watoto kule. Walio wengi ndio wamefanya kazi kubwa mkishirikiana na nyinyi. Leo mnakwenda kumalizia ngo ya mwisho. Hebu nendeni mkamalize vizuri kwenye wilaya yetu ya Magu. Nendeni mkawasimamie watoto, mtoto mwenyewe aseme kweli, mtihani ulikuwa barabara na sisi tumefanya vizuri, na hakuna polisi anayesumbua watu, hakuna si mlinzi anayefanya nini. Kila mtu atakaa kwenye position yake vizuri, ili watoto wasiogopwe, wafanye kwa amani na utulivu, lakini ulinzi ukiwa unatawala. Nikushukuru sana afisa elimu mkoa, nikushukuru mkurugenzi na afisa elimu.